Na mtazamaji, utazipata taarifa hizo kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza katika makala yetu maalum mdahalo wa wikendi ambayo ameandaliwa na mwenzangu Saida Swaleh. Kwa nini siku hizi kina baba wa kisasa hawawajibiki? Wanapohitajika kuwa majumbani, pahali pa kulea watoto hawaonekani. Wanapotakikana wakiwa majumbani wawe kama waume wa wake zao hawaonekani. Heri waishie katika vilabu wakitizama mipira ama wakitembea na marafiki zao na kucheza kule nje badala ya kuja nyumbani na kushirikiana ama kusaidiana na wake zao katika kulea watoto, katika kuwa waume na katika kuimarisha jamii kama vile ilivyokuwa enzi zetu, enzi za kina baba zetu. Maana nilipokuwa nikikua mimi, baba yangu alikuwa akienda kazini, akirudi mama yangu yuko pale mstari wa mbele kumpokea vizuri, amvue shati, koti, amvalishe viatu, amvue viatu na chai ya saa 10 ampe. Babangu naye kwa upande wake alikuwa jukumu lake yajua mimi ni baba, lazima wanangu wale wavae waende shule. Mke wangu lazima ajue mumewe yuko nyumbani na atamtumikia na kuwajibikia majukumu yake muhimu ya kijamii na ya kifamilia. Lakini siku hizi ni nadra sana kupata wanaume kama wao. Kosa liko wapi? Ama tatizo liko wapi? Mwenzangu Saida Swaleh basi alizungumza na baadhi ya Wakenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwenye shida na raha, tabu na njaa, na hata katika wakati wa ugonjwa ama uzima, ndiyo misingi ya ndoa iliyokuwepo tangu miaka ya jadi. Kuungana pamoja kwa mke na mume kukiwa ni jambo zuri, ila ni jambo lililofanikiwa kustawi vyema siku za jadi. Ni kwa nini?
Zamani watu walikuwa na heshima, kando zilikuwa zinakaa, lakini siku hizi sijui kaa ni pesa imeharibu hata mavijana hata wasichana. Saa hii hata mkikaa naye unaona mambo zingine zinaendelea, yaani kuachana, mnaweza achana, sijui kaa ni pesa, watu wako na nini, matumaini ya pesa sana ama nini, na kukosa heshima kwa nyumba.
Mbeleni kulikuwa na respect pande yote ya wazazi na ya parents, hata ya wenye kuona, lakini siku hizi naona ni kama mchezo tu. Wewe bado oa hiyo msichana, mnaenda naye mnachokosana kidogo kidogo, alafu wewe unatoroka.
Imeaminika kuwa siku za zamani ndoa zilidumu licha ya changamoto kama vile za kifedha na hata uchache wa maendeleo. Hapo awali mwanamume alitegemewa kwa vitu vyote, na ilhali jukumu la mwanamke lilikuwa kuwalea watoto na mambo ya kinyumbani. Lakini sasa mambo yamebadilika.
Wamama wa kitambo walikuwa wake nyumbani, hawakuwa wanafanya kazi yao, ilikuwa kukaa nyumbani kulinda watoto na kulinda wazee. Lakini siku hizi kila mtu amesoma, kila mtu ako na kazi, kila mtu anaweza pata ile haki yake. Ndiposa ndoa saa hizi zinavunjika kwa sababu mama anaona ye mwenyewe anaweza jisimamia bila mwanaume.
Venye watoto wanalewa na wazazi wao. Mimi naona kuna hitilafu mahali jukaa, si zile nyakati mababa zetu walikuwa wanalewa, wanaonyeshwa unyenyekevu, wanaonyeshwa nini. Ukiwa mwanaume, ukiwa kijana unaonyeshwa na kama nyanya zenu na babu zenu wanawaelezea venye utakuwa unakaa kama mwanaume, that is ukioa. So hapo ndio naona iko tofauti, na hata sasa watu wamefanya ni nini, wamefanya doa ni mambo na pesa.
Sijui kama ni hali ya maisha ama ni mashida ama ni nini. Ndio naona sasa mtu anakaa tu na bibi mmoja na saa ingine hamwezi. Inakuwa hivyo, ni hali ya maisha.
Wanawake wakitarajiwa kuwanyenyekea waume zao na hata kuchangia kifedha katika matumizi ya kinyumbani. Ni kipi kilichobadilika?
Jinsi Biblia inavyotufundisha inatuonyesha ya kwamba wanawake lazima wawe submissive kwa husband zao, lakini siku hizi utapata ya kwamba wanawake wengi wameweka pesa mbele, wamewacha submission yenye Biblia inataka. Na msisikie vibaya, nimesema wanawake wengi. Kuna wale ambao wako submissive na kuna wengine ambao wameweka pesa mbele.
Wanawake siku hizi wanajitegemea, wengi wanataka kujitegemea, na wanaume wengi wa siku hizi hawapendi responsibilities. Sa unapata wanataka wanawake wenye wawe ni hao ndio wanafanya vitu mingi. Sa unapata Mwanamke anaona kama mimi ndio nitafanya, kwa nini nisikae peke yangu na ninaweza fanya?
Wakipata kufika mahali wanataka, kiburi kinainuka.
Watoa ushauri wameonelea kuwa endapo hakutakuwa na masikizano ya kubaini ugavi wa majukumu na hata kushirikiana katika kuifanikisha ndoa, mustakabali wake hautahakikishwa. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Saida Swaleh kwa taarifa hiyo. Ndio mtazamaji, nataka kusikia kauli yako ama semi zako. Ninakuuliza, je, wanaume siku hizi wameshindwa kutekeleza majukumu yao na kuacha wanawake kuwa viongozi wa familia? Je, wanaume siku hizi wameshindwa kutekeleza majukumu yao na kuacha wanawake kuwa viongozi wa familia? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au hashtag yetu kina baba wa siku hizi ama kina baba wa kisasa, hashtag baba wa kisasa. Tuma maoni yako alafu ndio kusoma baadhi ya jumbe zako. Haya, studioni basi, kama ilivyo desturi yetu, mhubiri Gibson Aduvate, karibu katika studio zetu za KTN Leo, mshauri na vile kiongozi wa kanisa, na vile vile Babu Wakasiaka, unaona tabasamu kwa kando.
Asante. Na tabasamu kwa kando ndio.
Alafu tutakwenda moja kwa moja hadi Kisumu. Naona kidogo mshauri Dan Mugera yuko Kisumu, akipatikana tuweza kuzungumza naye moja kwa moja kupitia mtandao. Naam, tutaanza nayo Gibson.
Ndio.
Nikianza na ile swali la mwisho ama sehemu ya mwisho katika taarifa ya mwenzangu Saida.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia, maana ya Kiislamu vile vile pia mwanamke lazima amhudumie, amnyenyekee mumewe.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini sisi wanawake tuko mstari wa baadhi yetu, tuko mstari wa mbele, tunanyenyekea, tunawahudumia wanaume ama mababa bwana zetu wa kisasa, lakini wao hawatuhudumii 100% kama vile tunavyowahudumia wao 100%.
Mm. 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 Mm.
Huoni kidogo mnatuonea hapo?
Ndio, kuna shida, lazima tukubali kuwa kuna shida.
Mm.
Kwa maana ukiangalia, ndio hiyo Biblia inasema wanawake wanyenyekee, lakini inawaeleza pia wanaume wawapende bibi zao jinsi Kristo alivyoipenda kanisa.
Mm-hmm. Bibi zao. Biblia. Mhm.
Kwa hivyo inamueleza mwanaume ajitoe ile zaidi ya vile ambavyo yeye anajipenda mwenyewe, ampende mke wake, apende familia yake kwa njia hiyo.
Naam. Mhm. Mhm.
Na hapo ndipo shida inapoanzia.
Mhm. Naam.
Kwa maana unapata sasa siku hizi wanaume wengi kuna ule ubinafsi, lakini pia ukiangalia vile ambavyo mambo yamezidi kubadilika, utapata ya kuwa hakuna ule mfano mwema.
Aha. Naam. Mhm.
Kijana anapokuwa, unajua kitambo kulikuwa familia, ule msingi wa familia ulikuwa mkubwa.
Naam.
Kulikuwa wajomba, shangazi, babu wako pale.
Mhm.
Kijana anapokuwa wanamfunza njia ya kuwa mwanaume, vile ambavyo anafaa ajibebe pale kwenye nyumba yake.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini unapata nyakati zimebadilika, watu wanaishi kama familia, kuna ule ubinafsi.
Mhm. Mhm.
Kunapokuwa kwenye na shida kwenye ndoa, unapata wakati mwingine hata hao watu wawili hawako tayari kwa ile ndoa.
Mhm. Hawako tayari kushiriki katika ile ndoa.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunafaa tuzungumzie tunapozungumza kuhusu mwanaume.
Naam. Babu Wakasiaka, umri wako, enzi zako na vile mambo yalivyo hivi sasa, wanaume tatizo lenu liko wapi?
Naam. Mm.
Wanaume wa kisasa, baba wa kisasa wameshindwa kuwa mababa. Heri mara 150 aende katika vilabu akatizame mpira mpaka saa 6 usiku badala kuja nyumbani na kuchukua nafasi yake kama baba.
Mm.
Heri mara 50 atafute kisababu cha kusafiri kwenda nje ya Nairobi, ende akajienjoy na marafiki zake, amwache mkewe nyumbani na watoto. Alafu kutoka hapo hapo yotaka mwanamke yule yule, mkewe yule yule ambaye amemwachia watoto na majukumu ya kulipa bills za nyumbani, awe mnyenyekevu kwake.
Mm. Wajua, kwanza kabisa ningependa kusema hivi, mwanamume wa kisasa na mwanamume wa hapo awali, pengine kinachofanya akaonekana mwanamume kwamba ni kisasa ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya maisha, mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya jinsi ambavyo familia zinavyokaa na kutangamana na kutupiamo na teknolojia ambayo imekuja na masomo na elimu tunayopata inafanya vitu vinaonekana ni vya kisasa.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Lakini mtu ni yule yule, mwanamume ni yule yule, mwanamke ni yule yule, japo kuna tofauti ya jinsi ambavyo tunavyoendesha mambo kisasa hivi.
Mhm. Tofauti ya kisasa na kikale ni ipi?
Tofauti ya kisasa ni kwamba hapo awali, kama alivyosema mmoja wa wale ambao Saida Swaleh alikuwa na hoji, hapo zamani mwanamke alikuwa anajua jukumu langu mimi ni mke, mama, mlezi pale nyumbani.
Mm. Naam. Ehe.
Na nakumbuka tulipokuwa juma lililopita, Mugera akasema tamaduni za Mwafrika ni kwamba Mwafrika mwanaume haswa ni kwenda kuleta, kuchuma na kuleta.
Mm. Ehe, nakuleta.
Kwa hivyo mama pale nyumbani alijua mimi lazima niwe hapa hivi nyumbani nikiwa ni mlezi, nikiwa ni mtu mtunzaji wa boma.
Naam.
Basi baba naye yeye amekwenda kuchuma kuleta. Kwa hivyo inakuwa akija anampatia nini?
Mhm. Mm.
Kumpatia ile kumkaribisha, Kumfurahia na kadhalika.
Mm. Naam.
Mambo yale yalikuwepo, lakini sasa maendeleo yamekuja, alafu tumekuwa na mashirika mengi.
Mm.
Kwa mfano tuna mashirika ya kutetea haki za wanawake.
Naam. Mimi nafikiri mashirika ni kisingizio tu.
Mm.
Ndio
Ati msituambie kwa sasa nyinyi wanawake mmekwenda sijui Beijing, maana ndo msemo uko popular sana na
wacha tuangalie kidogo.
Mm. Mm.
wanaume, ati mkwenda Beijing, kwa hivyo mkija sasa nyinyi mtaka usawa, kwa hivyo usawa mtapata ile kazi ya wanaume
Mm. Unajua jinsi
Hamna tatizo, lakini
na nyinyi mfanye.
anavyo
tulichunguze kidogo kwa kina.
Ehe.
Ndiyo, tuna mashirika na tuna haki.
Naam.
Haki hii tumeiangalia kwamba ina athari zake ama haina.
Mhm.
Haki hii imekwenda zaidi kiasi ya kwamba imemfanya mwanamume kurudi nyuma na kusema mwanamke awe mbele.
Naam. Aha.
Semi za shirika
Lakini katika haki hakuna pahali ambapo mwanamume wewe usiwe
ndiyo, lakini
sio haki, kwa maana unajua
kiongozi, usiwe kichwa cha familia yako.
hamna tatizo.
kama anaweza
Wacha ni hamna tatizo pale.
Naam.
Lakini wajua, wakati ambapo mimi nimejua kwamba nimeambiwa mimi kwamba kile mimi naweza kufanya, wewe mke unaweza kufanya zaidi ya mimi.
Naam. Aha.
Sasa ina maana kwamba mimi mwanamume basi nitachukua nafasi ya kwa nyuma, kwa sababu wewe unaweza kufanya zaidi.
Naam.
Na pia kukiwa na ushindani pale katika ile ndoa kwamba wewe una usemi mkubwa.
Ushindani. Haya. Haya, shikilia hapo hapo. Tunaelekea moja kwa moja mtazamaji hadi eneo la Kisumu. Dan Mugera mshauri wetu yuko kule Kisumu. Karibu katika mdahalo wa wikendi. Umemsikia Babu Wakasiaka akisema ati siku hizi kuna ushindani, ndio maana wanaume waona heri tu wakae
Aha.
wakae wafanyiwe kila kitu, wasifanye lolote kwa sababu ya ushindani.
Nasikia yote hayo.
Wanawake wanakwenda skuli, wamesoma, wana kazi, watengeza pesa, pengine hata kuwashinda. Kwa hivyo mwanamume yaona tie hana maana katika familia.
kuwashinda wanaume.
Dan Mugera, ingia uwanjani.
Mimi nitazama katika upande tofauti.
Naam.
Haswa katika swala hili lazima tuelewe ya kwamba mwanamume ni mwanamume kamili kabla hata hajatimiza wajibu wake. Alafu mwanamke pia ni mwanamke kamili kabla hata hajatimiza wajibu wake, kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba hawa watu wawili.
Mhm.
Lakini sasa lazima tuelewe ya kwamba mambo yamebadilika leo, na mambo yamebadilika kiasi ya kuwa si kama vile mambo yalivyokuwa nyakati zile za zamani, ya kwamba mwanamke alikuwa anakaa nyumbani. Leo wewe uko studioni Mwanaisha, watafuta, na kuna wamama wengi ambao wako pia sio wanatafuta.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa ile hali ile wakati mwingine imemfanya mwanamume ambaye mnamuita wa kisasa kuweza kujipata katika matatanisho kubwa sana ikija katika majukumu ya nyumbani.
Mhm.
Maana mwanamke wa leo ana ile tunaita kwa lugha mkopo expectation kubwa zaidi kutoka kwa mwanamume.
Mhm.
Na kwa sababu hiyo pia lazima uelewe kwamba mwanamke wa leo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchukua jukumu la nyumba na hata kumlea yule mwanamume akitaka.
Naam. Mhm.
Lakini kwa sababu ya mabadiliko yale ambayo yako sasa, mwanamume unapata kwamba ikiwa atakuja kwa nyumba na hapati ya kwamba kwa kiwango fulani ile expectation ambayo iko pale inamshinda yeye kutimiza, wakati mwingine hadhi yake basi inashuka chini na anajipata yeye anaanza kulegea katika majukumu yake.
Mhm. Naam. Naam. Dan Mugera shikilia.
Na ndio maana tunaona kwamba wengi wao
Naam. Haya, tutarudi kwa Dan kwa muda usio mrefu. Dan amegusia swala la expectations.
Ndio. Mm.
Tunapoingia katika ndoa, kila mtu kuna matarajio.
Mm. Ndio.
Mume kazi yake ni hii na hii na hii, mke jukumu lake ni hili na hili na hili.
Mm. Ndio.
Wapi huenda mambo akaanza kupotea mpaka mmoja akaanza kwa lugha ya Kimombo tukasema akaanza kutake advantage ya mwingine.
Mm. Ukiangalia wakati kuna shida kwenye ndoa, mume hayupo.
Mm.
Ikiwa utaangalia kutoka mwanzo, utapata pengine hawa watu wawili hawakuwa wamekubaliana, hawakuwa wameongea, hawakuwa tayari kwa ile ndoa.
Mm-hmm. Mm. Naam. Mm.
Unajua ndoa mingi zinaanza ile wanasema come we stay ama ni come we risk.
Mhm.
Kwa hivyo tunabahatisha, lakini hatujatembea ile safari ambayo tuko tayari, tumeongea, tukakubaliana, tunaelekea pande hii na hivi ndivyo ambavyo tutakavyogawana.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unapata watu wanapokuwa katika ile ndoa wako watu wawili, wakati mwingi hakuna watu wengine ambao wanachangia mawazo katika ile ndoa.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo unapata hakuna pengine ule wanaita kama mentor couple ama watu wengine ambao mnatembea nao mnajifunza kutoka kwao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utapata pengine yule mume yeye anajua nikikuja nyumbani naekelea miguu kwenye meza na ngoja chakula kije, lakini hajiulizi hiki chakula nimechangia kimetoka wapi.
Mhm. Mhm. Juu ya ehe. Naam, kije. Mhm. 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 Wapi?
Naam.
Pengine mke anafanya kazi, ni vizuri wakubaliane, ajue mke wangu anavaa vipi, kama akienda kwenye salon Jumamosi anatumia pesa ngapi.
Mm. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Unaona, kwa hivyo kuna yale mambo ambayo ni vizuri katika ndoa kule kuwe na kule kuongea pamoja.
Kuongea pamoja.
Ndio.
Naam, Babu Wakasiaka, kuna swala la kuwa baba. Unajua wengi pengine hawajui baba ni nani na mume ni nani na mke ni nani, hasa katika jamii hizi za kisasa na majukumu yao.
Na
Hebu kidogo wafafanulie baba ni nani haswa.
katika familia wajua, tunaposema baba, baba lina la uzito.
Ukiitwa baba wewe umeitwa baba.
Nimeitwa baba.
Mhm.
Kwa hivyo ninapoitwa baba, nakwambia la kwanza kabisa mimi najulikana kama baba, ni kiongozi wa pale nyumbani, ni mtu wa kuleta amani na ni mtu wa kuchuma na kuleta.
Naam. Mm. Naam.
Lakini kidogo acha niende katika neno asilia la neno baba, kwamba baba ni chanzo cha kila kitu, kwamba wazungu wanasema neno father ukiliangalia asilia yake ni source, ni mtu ambaye katika yeye kuna chanzo cha kila kitu, kwamba nikitaka mapenzi, manake mwanamke atataka mapenzi na unajua atatoka kwa baba.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanamke atataka ule baba ambaye atampenda yeye mwanamke na apende wale atakaowazaa yule mwanamke.
Mhm.
Mwanamke atataka mtu ambaye atampatia hifadhi na ulinzi wakati wa matatizo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo yule anajulikana ni baba kwa sababu ana wajibu wake katika ile familia, anajukumika kwa kila jambo.
Na mume naye, haya, na mume naye ni nani?
Sasa mume, mtu yeyote anaweza kuwa mume.
Mm.
Ona, mume, mtu yeyote anaweza kuwa mume.
Mhm. Kwa hivyo siku hizi wengi tuko na wanaume lakini hatuna baba
Tukiangalia kwa
Tuna baba.
viongozi, baba
Mm.
Mtu yeyote.
walezi,
Mm.
Na ndio sababu, ndio sababu watu utapata kiongozi anayeongoza taifa lake kwa uzuri anaitwa baba wa taifa, kwa sababu anasema yeye ndio yuko pale mbele, tuamwangalia sisi zote.
baba shina, hakuna. Aha. Mhm.
Sasa katika nyumba baba anapoitwa baba ni kwamba sisi twamtizama yeye.
Ehe.
Yeye ndio shina, yeye ndio chimbuko la kila kitu, na hifadhi, anatupa utunzi na ulinzi.
Naam. Aha. Naam.
Sasa baba, mwanamume anaweza kuwa yeyote.
Naam. Mhm.
Mwanamume ni mtu wa asilia ya kiume, jinsia ya kiume.
Mhm.
Yeye ni mwanaume.
Mhm.
Ona.
Lakini wanaojigamba zaidi wakisema sisi ni wanaume na
Pengine ile inakuja kwa tasubi, ile
sisi ni wanaume, kwa hivyo nipe nafasi yangu katika familia, mimi ni mwanamume.
ego pia, ile ego ikija juu unaweza kusema mimi ni mwanamume.
Ehe.
Ni kama vile ambapo wanawake anaweza kuambia mwanamke mwenzake, wewe bwana su kaa kama mwanamume, pigana kimwanaume, ya?
Naam. Mhm.
Fanya mambo ya nguvu, mambo ya kuonekana.
Naam. Muda umenipa kisogo, kabla nitamalizia kwako. Naona Dan Mugera vile vile ameshatoweka. Kwa hivyo nitakuja kwako tumalizie
Mm. Mm.
mhubiri na mshauri Pastor Gibson.
Mm.
Sasa mvutano upo, watu wanaumia, wanawake wanaona hawathaminiwi, hawaheshimiwi.
Mm. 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 Mm.
Wanaume vile vile wanasema wanawake wa siku hizi hamtuthamini wala hamtuheshimu.
Mm.
Watoto wanakuwa bila baba zao kuwepo.
Mm.
Wanawake wengi wanaheri mimi nitafute mtu tu anishikishe mimba nilee mwanangu kivyangu, sitaki mtu katika familia ama katika maisha yangu atanisumbua.
Mm. Ndio.
Suluhu ni ipi?
Mm. Kwanza utapata kuna wale wanaume ambao walipokuwa wakikua, utapata pengine pale nyumbani hakukuwa na baba.
Mm. Naam.
Pengine ndio baba alikuwa anatimiza majukumu, kulipa school fees, kufanya mambo fulani kwenye nyumba, lakini hakuwepo.
Mm. Naam.
Kwa hivyo unapata huyu kijana hajajifunza jinsi ya kuwa mwanaume, jinsi ya kuwa baba.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kijana anapokuwa awe na mtu ambaye ni kielelezo kwake, mfano mwema, ambaye anamwangalia anaona kuwa huyu ni mtu ambaye ako na familia, analinda familia yake vizuri, anajifunza kwa yule bwana jinsi ya kuwa mwanaume, kuwa baba katika nyumba yake.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini pia katika nyumba lazima kuwe hakuna mashindano. Kwa hivyo sio ati nyinyi wawili mnashindana kwenye nyumba.
Mhm. Naam.
Lazima kila mtu ashuke chini, achukue ile nafsi yake, na mwanaume achukue uongozi.
Mhm. Mhm.
Mimi husema hata kama mwanaume anatengeneza 10,000, mwanamke anatengenezea 100,000, lazima yule mwanaume achukue nafasi yake katika lile boma.
Mhm. Mhm. Chukua uongozi, chukua nafasi yako. Naam. Goma. Naam. Kidogo Dan Mugera ulikuwa umetoweka, pengine msimamizi wangu ataniruhusu tu kumalizia kwa haraka. Kesho ni siku tunaadhimisha siku ya kina baba ulimwenguni. Kwanza hongereni na kila la heri.
Father's Day.
Natumai nyinyi ni wababa wazuri, mfano wa kuigwa katika jamii.
Mfano mwema.
Dan Mugera, kumalizia, wape ushauri kina baba katika maadhimisho ya siku ya kina baba hapo kesho.
Kabisa. Kwanza ningependa kuwatakia kila laheri kina baba wanaposherehekea siku ya kina baba ulimwenguni. Na jambo muhimu kina baba watakana wajue ni kwamba tuko na jukumu kama kina baba katika kizazi hichi cha 21.
Mhm.
Tuko na jukumu la kuweza kulinda jamii yetu, kuweza kupenda jamii yetu na kuhakikisha kwamba tuko pale kuonesha mfano mwema haswa kwa watoto na vijana wa kiume kusudi waweze kujukumika. Na jambo lingine, watu lazima waelewe ya kwamba ile hali ya unyenyekevu kwa mwanamke ni swala la hiari.
Mhm.
Lazima itoke ndani kwa mwanamke Kwa sababu wewe unampenda na kuonesha kwamba wewe unajukumika katika ile nyumba kuhakikisha kwamba jamii yako inakwenda katika njia inayostahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila la heri.
Kila la heri. Naam, washauri wangu, wageni wangu, Babu Wakasiaka, Gibson, nashukuru kutupatia fursa hii kujadili swala hilo nyeti la umuhimu wa kina baba katika jamii. Na mtazamaji, basi mdahalo ambao ulikuwa umeshika kasi, lakini muda ndio huo, tunakimbilia taarifa za saa 1 kamili kwenye KTN Leo Weekend. Kwa niaba ya wenzangu wote, asanteni sana. Usiende mbali, narudi na taarifa kuu za KTN Leo Weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga.